This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bi Chaka, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema kabisa, unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Na wewe vipi, watoto hawajambo?
Mungu ni mwema, wanaendelea vizuri kabisa.
Za kutususa Sasa.
Hivi niliwakimbia eh? Basi mnisamee sana.
Ah, tumekusamee bure.
Sawa sawa. Shughuli zinakwendaje?
Ah, zinaenda vizuri. Zinaenda vizuri, tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunapambana hivyo hivyo mdogo mdogo.
Okay.
Mwenye kutoa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Kwanza pole sana, nilipata taarifa kwamba mama yako mzazi amefariki.
Mama yangu bwana ilimpata homa. Ehe, katika kumpata homa ikabidi nimpeleke hospitali, kwenda kule kumpima, vipimo vyote kapimwa, akaambiwa hana shida yoyote, ila sikurudi bure, wakanipa vidonge, kaja nyumbani kutumia. Hali iko vile vile tu, hasa ugonjwa wake ilikuwa kulala, akilala amelala, hana homa, haumwi kichwa, lakini kulala usingizi muda wote.
Muda wote ilikuwa ni kulala.
Sasa nilipomaliza vile vidonge, kabla sijamaliza ikabidi nirudie. Nikasema mbona mama yangu analala tu, kula anakula, lakini analala tu, vipi? Akasema vidonge tuliompa vikali na utu uzima, kwa hiyo akimaliza vidonge atakaa sawa sawa. Kamaliza vidonge, hali ndio ile ile. Ikabidi tumchukue tena tumpeleke hospitali nyingine. Tukaenda tena kumpima, vipimo vyote. Mimi nikasema hata ukimwi pamoja na uzee wake huo mumpime. Akasema hana presha, hana sukari wala shida yoyote. Akapewa vidonge. Nikarudi nyumbani, tukatungikia maji mara mbili. Vidonge hajamaliza, tarehe 24 mwezi wa kwanza anafariki, tarehe 25 tunazika. Huo huo mwezi wa kwanza ndio uliomwanzia homa. Tuseme kwa kifupi, amekaa au kaugua wiki mbili tu, ya tatu tunazika.
Okay. Vipimo vyote havikuonyesha ugonjwa, ila alikuwa akirudi nyumbani analala tu muda wote, usingizi muda wote,
Usingizi mpaka kwenye saa 11 ndo utamuona kidogo anakaa sawa, anapiga stori, anaongea, kimpa kula anakula.
Linapotokea jambo fulani ama matatizo fulani, unakuta baadhi ya wasanii wanakaa pembeni. Kwako ilikuwaje?
Mimi siwezi nikaongopa, siwezi nikafanyaje kuongopa. Wewe naweza kukuongopea wewe au nikamkanyaga yule mtu kumponda, lakini Mwenyezi Mungu anaona, Mwenyezi Mungu anashuhudia. Kesho mimi nitaenda kusema nini kwa Mungu? Walikuja wameshiriki kama ndugu, tuko kama ndugu, timu Doko tuko kama ndugu. Nashukuru. Hatukuwa kusema sijui kiusanii, hapana, hilo siongopi.
Kwa hiyo timu Doko walikuwepo, lakini wasanii wengine hawakuja msibani.
Ah, wasanii wengine ambaye sijawaona, siwezi nikaongopa. Lakini timu Doko ilikuja na mwenyewe Doko kagarauka mpaka siku hekima. Timu Doko ilikuwepo. Nilichangamka na ndugu zangu wageni walifurahi kuiona timu Doko.
Na umejifunza nini pale unapokuwa unacheka na watu wengi, lakini ukipata shida nyumbani kwako ama hata we mwenyewe, watu unaocheka nao hawajitokezi kwenye matatizo yako?
Ah, kuna baadhi wengine naecheka nao wamejitokeza, najua, na hao wasiokuja, mimi najua yote mipango ya Mungu, kila kitu kinakuja kwa kupanga Mungu.
Maana tulikuwa tunajiuliza Bi Chaka mbona yupo kimya sana, kumbe ulifiwa.
Maana mwezi wa 12 bosi alitugaia likizo, wote tuliondoka Kutegemea mwezi wa kwanza turudi. Najiandaa ndo mamangu anaumwa.
Okay. Kwa hiyo tarehe 24 mwezi wa kwanza ndo kafariki. Okay. Na sasa hivi umerudi kwenye shughuli zako za sanaa kama kawaida.
Kama kawaida, nimerudi. Kwa hiyo ndio hiyo tunacheza au tuko kwenye movie au story inaitwa Mikono Juu.
Mikono Juu mwendo wa mateka nini?
Mimi sijui tena. Haya ya mwenyewe Doko kama Mikono Juu ya nani ya mwendo wa mateka atajua yeye. Sisi tunafanya kazi.
Yaani nini kunyanyua mikono?
Haya kunyanyua mikono.
Muda mwingi mashabiki wao wanalalamika sana, bwana, waigizaji wa kibongobongo wanafanya vizuri sawa, kazi yao nzuri, lakini umaliziaji wa kazi zao inakuwaga ni mbovu. Hii wewe unaionaje? Yaani mnaweza mkafanya vizuri sini zote, episode zote, lakini namna mnavyomaliza akiangalia tu anasema yani pale ndio inaisha.
Sisi tumemaliza vizuri na mpaka mashabiki mpaka sasa hivi wanaibembeleza tena tuianze, tuirudie.
Ashura Kiuno.
Ashura Kiuno.
We. Bwana, endeleeni story.
Bwana imeisha, tunaambia ndio tumemaliza.
Mwisho wa siku sasa utamu unaisha sasa. Okay. Kwa sasa hivi ndio mmekuja kwenye Mikono Juu sasa. Okay. Umecheza kama nani Bi Chaka Mikono Juu mo?
Mama wa Lolo.
Okay. Mama wa Mfinanga na Lolo. Okay.
Mwanangu Lolo ana mimba na baba karibu sita.
Mimba
hii moja.
Mimba moja, baba sita.
Kwanza wamekuja wangapi? Washajulikana watatu, hao ndo wanapigania hiyo mimba hiyo. Sasa sijui kama watatokea wangapi tena huko mbele. Wenye mimba.
Okay. Hivi hayo mambo bado mtaani yapo, kuvutana vutana, mimba moja baba sita.
Sasa si ndio wapo. Wanatapeliwa. Sio ukweli. Huyu anatapeliwa hii mimba ya kwako. Akitoka hapo hii mimba ya kwako. Akitoka kule mimba ya kwako. Tamaki wanakutana. Yapo kweli.
Utasikia bwana, ngoja tusubiri mtoto.
Ngoja tusubiri. Oh, twende tukapime damu, sijui DNA. Wapi imeshatapeliwa.
Hivi kwani huwa inakuwaje mdada mpaka anapata mimba, mwisho wa siku anakosa jibu kwamba huyu mtoto ni wa fulani ama wa nani?
Sikiliza, nataka nikwambie, kusema ukweli, hatukatai kusema wanaume wana mapungufu, lakini aswa aswa kwa watoto wetu
mabinti hawa,
mabinti hawashiki pamoja. Mara pamoja tu kusema huyu niliyompata nimshike nimsikilize, hawana imani hiyo. Tamaa mbele, tamaa. Nikienda huku pale nitapata hapa, kanipa shilingi 10,000 ndogo, nikienda kwa yule nitapata shilingi 30,000, akipewa ndogo basi anahangaika tu, matokeo yake yanakuja kutokea kwake yeye mabaya, anakuja kulea mtoto bila ya baba. Wote wale washakataa.
Dada zetu wa sasa hao. Zamani mabinti walikuwaje? Walikuwa na tabia kama hizi ambazo sasa hivi tunaziona, maana zimekuwa kama kero kubwa sana mtaani huko.
Zamani tulivyokuwa sisi, kusema ukweli, kwanza utamwona wapi msichana aliyokuwa muhuni ana mume Zamani.
zamani hiyo?
Na utamwona wapi mvulana aliyokuwa hana mke? Makamu haya hapa tayari, akimuona baba kamuona mwanawe kesha bale, anamtafutia mke, anamtafutia mke, anamulea, anawalea wote.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi hakuna. Mtoto anakwenda, mtoto wa kiume anaenda huko, ukiuliza baba anasema mwanangu asome, na mtoto wa kike asiolewe huyo, asome. Cha kusoma kwenyewe ndo anarudi na mimba, na mtoto wa kiume anakuja kuvuta bange. Lakini zamani ilikuwa hivyo hakuna. Utamkuta mtoto wa kike anasoma, ana mchumba wake, ana mume, haki ya Mungu, kishaolewa anasoma, na akimaliza kusoma kama sisi Wandengereko anawekwa ndani.
anasoma,
Na sisi Wandengereko uwezi mtoto wa kike wakimweka ndani hawezi kutoka humo mpaka aje mume. Kwanza mule ndani amuoni kaka yake akiwa makamu haya, hawezi kuingia ndani akamuona dada yake. Mule ndani anapita babu tu,
Babu.
Hakuna mjomba, hakuna baba wala nani, wanawake tu na wanawake Wazazi wa yule binti, Ehe, kama vile shangazi yake sijui nani sijui nani ndo anakuja pale, lakini jirani kama hivi jirani haingii.
Wale watu wazima wenyewe. Na jirani umbea mwingi.
Ehe, nafichwa ndani mpaka akija mume anaolewa, anatoka anaenda kwa mume wake.
Na akitoka sasa shamra shamra huko nje, maana watu walikuwa wamemisi.
Sasa
Lakini saa hizi bibi harusi anazula Kariakoo huko.
Kwanza sisi zamani, kusema ukweli, tumeishia sisi na vizazi vyetu kidogo wametuelewa, lakini sasa hivi nani na kitu kilichoharibika kwa haribu watoto shule.
Shule.
Shule hii imeharibu kwa kusema ukweli, kweli maendeleo, lakini na shule imeharibu. Wanakuja kuwafundisha maadili mengine hayafai. We nani sijui ile, hata mtoto mwenyewe hajafika popote, unaenda kumpa vindude, wewe ukiona hivi basi vaa hivi, unamfundisha nini? Na vitu vya kuvaa tayari kishapewa, atamuita nini? Lakini sisi zamani tulikuwa tunaogopa, tena unalia unasema nimeumia. Lakini siku hizi yuko mtoto anayesema mimi nimeumia? Hakuna. Wewe mama mtu ufanye kazi kujua kusema ah, huyu mwanangu toka nilivyomzaa huu mwaka huu wangapi, mbona sioni hivi?
Sioni malalamiko mama mama
mama mama mama, unamkuta tu kwenye pilika pilika, unasema ah, kumbe huyu tayari basi Ah, shule Ah.
kaenda dukani amerudi nini na nini. Kumbe kashafundishwa shuleni. Aise, Bi Chaka na vitu vizito.
Eh, ukweli nakwambia.
Utakuwa mwalimu Bi Chaka.
Ah, ah. Na ukija kutizama vile vile watoto wa kiume na wao wanaishia kama makamu wenu, nyinyi kidogo, nyinyi kidogo mmefundishwa fundishwa maadili, ndio kweli mmesoma, lakini na maadili kidogo ya wazee mmeyashika. Lakini sasa hivi yuko mzee anayeshika, anakaa chini, anamweka mwanawe kusema bwana, kuna moja mbili tatu, anakuja kuuliza tulete daftari lako, leo umesoma nini, umekosa hapa makofi, kwa nini umefeli? Na kumbe hivyo hakuna, inataka na maadili na umfundishe mtoto wako. Mnakuja kulalamika mtoto huyu anisikii, ulimwambia?
Hata hujamwambia.
Hujamwambia kusema hili neno sio ili baya ili zuri, hujamwambia. Wewe ulikuwa na dili na kusoma.
Yaani unamuhimiza asome tu.
Ah, asome tu.
Maadili ah.
Ah ah.
Yaani mtoto anavaa katokea unamwangalia.
Haya. Mtoto wako wa kiume wa kike unanunulia suruali. Ah, mwanangu umependeza eh. Anavaa suruali mbele yako. Kitofu nje. Sasa unafundisha nini?
Sifi unampiga mpaka picha
Ah, na baba mtu vile vile. Umekaa hapo naangalia TV unamwona anapita pale anakutingishia anaingia ndani.
Mtoto 2000 huyo.
Ehe, wewe ujibu chochote, unafikiri atakuheshimu? Utaongea nini baba? Ndio maana sisi misali yetu imesema Wandengereko wanasema kambale mkunje bado mbichi, akisha kauka akunjiki huyu atavunjika. Kwa maana mtoto umfundishe maadili bado angali mdogo, anavokuwa anaangalia baba anataka nini au baba ananambia nini. Unaona, yule hata kama ukimwambia anachukua maadili, lakini unangojea kesha kuwa tayari uje kumwambia mimi sitaki kuvaa suruali, mimi sitaki kufanya hivi, atakuelewa?
Hawezi kuelewa.
Kwa nini usimwambie mwanzo? Ndio maana watoto wetu tunawakosa na sisi wazazi, tena siwataki hata kuwaona, ila utafanyaje? Mama keshavaa suruali, mtoto keshavaa suruali, kitofu nje, wote wamefatana, wamefatana, wameshavaa, wewe utajibu nini?
Wanatoka out.
Wanatoka, wewe utasema nini? Mama mtu mwenyewe keshavaa suruali, kitofu nje, matako nje, kipensi sijui taiti. Ile taiti zamani watu walikuwa wanavaa ya ndani. Suruali zamani walikuwa wanavaa, lakini ilikuwa inavaliwa suruali na kanzu ndefu, kanzu fupi. Unashona suruali yako vizuri, unashona gauni inaishia humu, unaziba magoti. Ukitaka kuchana humu kama kawaida, inaonekana miguu iko kwenye suruali, sijui umenielewa. Na suruali mara nyingi walikuwa wanavaa kulalia. Sasa hivi kitaiti Ndani hana chupi wala nini, anavaa. Na hawa serikali yetu wanaangalia tu na wanashindwa hata fanya nini. Mama yake kanani kamruhusu, baba yake kamruhusu, serikali baba.
Yaani binti amevaa nguo ya ndani nje,
ya ndani nje inaonekana kabisa, wala sio sisi wote tumevaa masuruali, lakini hatukuonyesha sehemu ya maumbile. Hapana. We angalia ile taiti anavaa kabisa, mchoro nyuma ya mchoro wa matako unaonekana, mchoro wa sehemu ya siri mbele unaonekana. Kuna nini?
Binti anapanda daladala fresh kabisa,
Ajistiri hata kanga. Sasa we muulize, kwa nini umevaa hivyo? Si utatukanwa bure.
We nani kama
We nani? Babangu wewe, mamangu wewe. Na ukija kutizama babake kamuona alivyovaa, mamake kamuona, mwanangu anatoka.
mwanangu anatoka huyo,
Saa zingine watoto tunawaharibu, na watoto sasa hivi hawawezi kukaa na mume kwa sababu wewe mama na baba yake nyokonyoko aishi,
Yaani mnalumbana.
Mitusi wewe sijui nini, ukunipa hela kijola, hasa kule kuna sare sijui nini, mitusi. Mtoto anasoma na yeye akiolewa akienda kwa mume wake vile vile tu.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.